Dada, kama nilivyokuambia na kusisitiza tena, hawa watu inabidi wajue mipaka yao, wasije wakusumbue kabisa. Ndiyo mdogo wangu Jeni, ila sio mambo tena ya kupigana. Jeni, unajua sipendi kabisa unavyopigana au unavyopiga tu humu ndani. Yaani sipendi kabisa hiyo tabia yako ya ubondia. He? We vipi na mabegi tena sasa hivi?
Naondoka, naenda kwangu. Mi nina kwangu, nimeolewa na mji wangu, sio wewe. Nimeona cha nikuachie nyumba sasa, ujitawale.
Jamani, Jeni mie mbavu zangu. Eti naondoka, si uondoke. Mbona umesimama hapo? Ndo tulikuwa tunakitaka hicho. Ondoka, acha tu apumue. Acha dadangu apumue kwenye ndoa yake. Upo. Sio mnambana, yani hata nashindwa kula bwana.
Wifi, mi naondoka, naenda kwangu. Akija kaka niagie.
Wifi, ndo tabia gani kuondoka hujamwaga kakako? Si umsubiri akitoka kazini umuongee naye. Alafu kingine umempigia simu au ndo unaondoka tu?
Nampigia simu zake, naona hata apokei. We akija tu naomba uniagie, mi naondoka, ndo safari hivyo. Nikuache bibi wewe upumue, labda utanenepa, ujifungue salama, usije kusema na tumekuloga bure.
Sawa, kama umeamua ni mtu mzima. Na mimi naona giza limeshaanza kuingia. Sijui unaenda wapi. Ehe, we vipi? Unaelekea hapo usiku na mabegi?
Naelekea kwangu. Wifi kanifukuza, ye pamoja na Jeni wameniambia niondoke. Kwa hiyo ni bora tu niende kwangu.
Wewe una uhakika unayozungumza lakini usiku huu kwa nini wakufukuze?
Mi sijui, ila Jeni kanipiga na wifi kasema niondoke.
Oyo, twende ndani.
Ah, mi siwezi kwenda ndani kaka, mi naondoka zangu, ila mkeo na huyo mdogo wake ni watu wabaya sana.
Nimesema twende ndani haraka. Na unajua naweza, nitakupiga makofi sasa hivi. Hakuna kwenda mahali usiku huu. Ukipata tatizo kama kusafiri utasafiri asubuhi, lakini sio usiku huu. Habari za kushinda jamani, mmeshindaje? Shem, tupo tu sawa. Ehe, vipi wewe, mbona karudi? Wewe, si ulikuwa unaondoka au imekuwaje?
Nimekutana na kaka hapo nje kaniambia nirudi.
Oyo, nenda ndani, kapumzike na mazungumzo na mke wangu kidogo. Oh, Shem, samahani, unaweza kutupisha? Ndiyo, naweza kuwapisha. Ila Shem, kuwa makini sana. Mke wako juzi tu aliumwa hapa. Kidogo mumpoteze mtoto. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno utakayoongea. Hawa ndugu zako kuwa nao makini.